Tena katika chaneli yangu. Na kuomba kama bado hujasubscribe, please subscribe ili uwe mwanafamilia wa chaneli yangu, ili kila ninapo upload video mpya mtandaoni uwe wa kwanza kuipata, ili kila ninapo upload video mpya kwenye YouTube channel yangu uwe wa kwanza kuipata. Asante. Karibu, leo nimekuja na somo jipya. Leo nitakufundisha jinsi ya kuzuia simu zinazopigwa katika simu yako zisiweze kuingia. Leo nitakufundisha jinsi ya kuzuia kupigiwa simu. Unaweza ukawa katika mazingira yako private, hautaki kuwasiliana na mtu hadi utakapomaliza. Kwa hiyo unatamani mtu asikupigie simu, lakini pia hautamani kuzima simu yako. Unatamani simu yako iendelee kuwa hewani, lakini watu wasikusumbue. Kwa hiyo leo nitakufundisha jinsi ya kuzuia simu zinazopigwa katika simu yako zisiweze kufika kwa muda ambao hauhitaji mtu akupigie simu. Kuzuia simu inawezekana, lakini inategemea na mtandao unaotumia. Kuna kodi ambazo unatakiwa uzipige ili kuweza kuzuia simu isiweze kupigwa katika simu yako. Hiyo inategemea na mtandao. Nitaanza na mtandao wa Airtel. Kama unatumia line ya Airtel na upo katika mazingira private na hutaki mtu akupigie simu yako, utapiga kodi ifuatayo. Hii ni kwa line ya Airtel tu. Utakuja hapa sehemu ya kupigia simu, utabonyeza nyota 21, yani 21 nyota 000 alama ya reli. Utapiga kwenye line yangu ya Airtel. Kwa mfano hapa line yangu ya Airtel iko namba 2, utapiga. Baada ya kupiga itaniandikia call forwarding registration was successful. Maana yake hapa mtu akinipigia simu sasa hivi ataambiwa namba unayoipigia haipo, lakini hii haitazuia mimi kupokea meseji. Meseji zitafika na ninaweza kuzijibu bila shida yoyote, lakini pia mimi ninaweza kumpigia huyu mtu simu na nikampata, ila tu yeye hatoweza kunipigia na kunipata. Akinipigia ataambiwa namba unayoipigia haipo. Kwa hiyo kama upo kwenye mkutano, upo kwenye maombi, upo kwenye labda una meditate na vitu vingine private, itakusaidia kuzuia mtu asikusumbue kwa wakati huo. Baada ya hapo unaweza ukaenda ukawatafuta watu ambao wamekuandikia meseji, ambao wanakupigia wanaambiwa haupatikani au haupo, namba yako haipo hewani. Kwa hiyo utawatafuta kwa muda wako mwafaka. Lakini sio tu kufanya hiyo setting, pia nitakufundisha jinsi ya kutoa. Ukitaka kutoa hiyo setting katika simu yako, utabonyeza alama ya reli, utabonyeza 21, yani 21, utabonyeza alama ya reli, utapiga, itakwambia call forwarding service has been disabled. Kwa hiyo hapo utakuwa umeitoa, maana yake mtu akikupigia kuanzia hapo atakupata hewani. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kwa muda ambao uko private, upo kwenye kikao, upo kwenye maombi, upo kwenye chumba chako cha meditation, uko private, hautaki usumbufu, hiyo itakusaidia. Kwa watu wanaotumia mtandao wa Vodacom, Tigo na Halotel, wao watapiga nyota 21 nyota 005 alama ya reli. Ukipiga kwa mfano hapa mimi natumia line ya Halotel ambayo ni namba 1. Ukipiga hapo itaandika call forwarding registration was successful. Kwa hiyo hapo mtu akikupigia simu ataambiwa namba unayopigia haipo. Kwa hiyo hii itakusaidia kwa wakati ambao uko private. Lakini ukitaka kutoa ili urudi hewani, mtu akikupigia akupate, utapiga reli 21 reli, utapiga kama unapiga simu. Baada ya hapo itaload kidogo, lakini pia itakuletea matokeo. Kwa mfano kama hapo imeandika call forwarding service has been disabled. Kwa hiyo hapo utakuwa umetoa na mtu akikupigia baada ya hapo anakupata. Kama unafurahia masomo yangu, kama umefurahia Hichi ninachokifanya kama kimekufaidia, kama kimekufundisha jambo, usiache kusubscribe. Utajifunza vitu vingi ukiwa mwanachama wa channel hii, nitakufundisha vitu vingi. Pia kama una swali lolote lile niulize kwenye comment, nitakujibu, au ninaweza kutengeneza video nyingine inayotoa majibu ya maswali ambayo mmeniuliza katika comment. Kwa hiyo usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare video hii ili iweze kuwasaidia na wengine wenye shida kama yako. Karibu tena na asante kwa kutazama video hii.